Nunueni dawa, si msaada kama msaada tunaofikiria. Hili ndio tatizo kubwa la viongozi wengi barani Afrika. Wanaamini wana mitazamo tofauti tofauti sana, lakini hasa hawajiamini katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili katika kutumia wataalamu wao wa ndani yao, vipaji vilokuwa ndani ya taifa lao. Wao kila kukicha hutengeneza mazingira ya kupokea kutoka labda China, kupokea kutoka Marekani, Uingereza na mataifa mengine. Na viongozi hao wa mataifa hayo wameshawajua kwa viongozi wengi wa Afrika mitazamo yao sio barabara. Kwa hiyo wanatumia udhaifu huo kuhakikisha kila wanaloliwaza Afrika inakuwa ni dampo ya product ambazo wao wanatengeneza. Hii ni moja ya changamoto. Lakini changamoto kubwa zaidi ni inatukabili sisi ambao watafiti wa ndani, tunakuwa na hali ngumu kwa sababu hatupati misaada au pesa au kuwezeshwa na serikali zetu. Inabidi tutumie maarifa yetu na ubunifu wetu ili tuweze kufikia katika dhamira ambayo sisi tunaona inaweza ikatusaidia kutoka hatua A kwenda hatua B. Hili ndio jambo ambalo linawezekana sana. Kwa hiyo tukirudi katika ile nukta yangu ya kwanza, ni ngumu sana kwa wasomi wa Tanzania au wa Kenya, Waganda, Wanyarwanda, ni ngumu zaidi kama anaweza, itaweza ikawa rahisi kama atavumbua njia nyingine ili atengeneze alama ya kuuliza katika njia ambayo mimi nimetengeneza. Mimi nimebahatika kupata ufumbuzi wa tatizo hili kwa kutumia njia ambayo naamini ni salama na ndio inanipa tija. Na ukitizama kwa kina, ukitizama mtu anayekula dawa hizi ambazo zinatolewa kwenye hospitali, ndani ya miaka 20 hata mstari ule haupotei hata kidogo, wala haupungui. Anaweza akachukua takriban miaka 8, miaka 9, lakini mstari bado uko vile vile. Kwa hiyo T.R.Msigwa kuupunguza ule mstari, tafsiri yake tunaonesha ni namna gani kiwango cha maambukizi sio rafiki kwenye damu. Ndio maana ule mstari unaenda unapoteza uasili wake, unapoteza uasili wake, na ni kwa muda mfupi sana, si kwa muda wa mwaka mmoja au miaka miwili, mwezi mmoja, miezi miwili, tukizidi sana miezi mitatu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini tuna kila sababu ya kujipongeza kuwa tumefanya kitu cha maana na chenye tija kubwa kwenye taifa letu, hasa kusaidia. Leo mimi niko mkoani.